Haleluya. Fungua moyo wako. Tumemwita Mungu Yahwe. Tumeita majina yote ya Mungu na Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia. Wanafunzi wake Yesu walimuuliza Yesu, tukitaka kusali tusali namna gani? Akawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea wadeni zetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumeanza, tumesema Baba yetu uliye mbinguni, tumemwita Jehova Mikadesh, Jehova Elohim, maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Jehova Adonai. Wewe ni mtawala, unatawala mbinguni, unatawala na duniani. Tumesema wewe ni haki yetu, tumemwita Mungu ni haki yetu. Wewe ni Mungu wa haki yetu, wewe ni mtetezi wetu. Kumbe Mungu ni mtetezi wetu. Baba yetu uliye mbinguni ni asili, ni chanzo tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeita ufalme wa mbinguni. Ufalme huu una mfalme Yesu Kristo. Tumeuita ufalme huu mahali hapa, tumeita malaika wako mahali hapa, na mapenzi ya Mungu yanakwenda kutimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lakini usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Hapo ndio Mungu atakwenda leo kutuokoa na yule mwovu katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo langu la leo, kabla ya yote sijaendelea na somo, kuna mtu mwingine umekaa mahali hapa hujamuona baba yetu Mchungaji John, na pengine unasikia sikia tu, si vizuri kusikia kutoka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu hatunaye leo, lakini anakusalimia sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anaendelea vizuri. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Baba anapumzika kwa ajili ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mbeba maono, kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaweza akakuonyesha. Na kuna wakati unaweza wewe usipende kukaa faragani, lakini Mungu anaweza akalazimisha akae faraga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Somo letu la leo lina kichwa cha somo ni majira mbalimbali. Majira mbalimbali. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Msomaji karibu.
3 mstari wa kwanza imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Amen. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viko vipindi mbalimbali kwenye maisha yetu, lakini vina lengo maalum na lipo kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Majira ukiyatambua ulimwengu wa roho, wewe uliye askari wa Yesu na mwanafunzi wa Yesu, utajua nini namna ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi mbalimbali vipo vimeachiliwa kumpata mwanadamu. Majira yako mbalimbali kumpata mwanadamu. Kwa hiyo kila jambo kuna majira yake. Sio tu kila jambo linakuwa ni la muda wote, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye kila jambo kuna milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea mstari ule wa pili, Neno la Mungu linasema hivi: wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoteza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mstari wa 5, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Mstari wa 6, kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Mstari wa 7, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Tunaona hivi ni vipindi mbalimbali. Mhubiri alisema kila jambo kuna majira yake. Kumbe ukimwona mtu anaomboleza leo, sio majira yote ataomboleza. Ukimwona mtu analia leo, sio wakati wote atalia. Shida ulionayo ni kwa sababu ya vipindi vilivyoamliwa chini ya jua. Kuna mambo mengine yameamuliwa kwenye maisha yako ili wewe uweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi vingine vimeletwa kwenye maisha yako ili umtambue Mungu wa kweli ni yupi. Kuna mwingine umekuja kanisani ni kwa sababu ya shida ulionayo, lakini ulipokuwa na fedha, biashara zinaenda, usingeingia kanisani. Kwa hiyo ilibidi yafunguke malango fulani, malango ya kupoteza. Malango ya kupoteza yalipokuja, ukaja kuutafuta uso wa Bwana. Malango ya magonjwa yalipofunguka, ukaja kanisani kuutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo kila jambo linalokupata ni la wakati wake, na yako malango ambayo yamefunguliwa kwa kila jambo lililokupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naongea namna hii, kuna mtu anajiuliza ama unawaza, je, mimi napitia wakati gani? Hebu jiulize, jambo au kusudi lililokupata, jambo lililokupata, je, ni majira haya Bwana ameyaruhusu? Maana kuna mwingine umekuwa ni mtu unalaumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kwa sababu sikusomeshwa, ni kwa sababu ndugu zangu waliniacha, ni kwa sababu nimeachwa na mume wangu. Haya majira ya upweke yaliporuhusiwa, ulijua kuna malango yameruhusu majira ya upweke. Umeachika, umejua haya majira yalipitia wapi. Ni wakati wa kujiuliza, sipo na mume wangu leo, kuna malango yalifunguka na mimi nikaondoka kwa mume wangu. Leo biashara yangu haijafanikiwa, kuna malango yalifunguka nikapoteza. Ndio maana mhubiri anasema kwenye kila jambo kuna wakati na kusudi lake. Kuna wakati wa kupata na kuna wakati wa kupoteza. Mungu aliruhusu wakati fulani kampuni yako ilikuwa. Mungu aliruhusu wakati fulani ukapata ujauzito, lakini ujauzito ukatoweka. Je, hilo jambo unatambua ni makusudi ya Bwana ama ni makusudi ya ule mwovu? Je, ni milango ipi iliyo wazi ambayo inaruhusu milango hii haya mambo yaweze kukupata? Mtu mwingine akasema, mwinjilisti, sisi kwetu kila ikifika mwezi wa 5, amenitumia message jana, ikifika mwezi wa 5 nimekumbuka mume wangu alikufa mwezi wa 5 mwaka juzi. Mwaka jana nikazika sijui shangazi. Na sasa hivi tena nimetokea Moshi. Akasema naona kuna haja ya kufanya ibada ya kusambaratisha malango ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu amekuja kupata ufahamu, ameona mwezi wa 5, mwezi wa 5 malango yanafunguka. Kumbe majira haya ya kulia yako kwenye kila mwezi wa 5. Haijalishi itakuwa mwaka utapita ama miaka miwili, lakini mwezi ule ule, mwezi ule ule wa 5 jambo linatokea. Mwezi ule ule jambo linatokea. Ndio maana mhubiri akasema kwenye kila jambo lipo kusudi lake. Sasa ni wakati wa kuuliza shida ulionayo, tabu ulionayo, ama kipindi kilicho nacho, majira haya unaoyapitia, namna gani ya kutenda. Je, ni milango ipi iliyofunguka? Tunaona mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Ni nani anapenda wakati wa kufa? Hayupo. Kwa hiyo ili uzaliwe lazima milango ya wewe kuolewa ije, uolewe upate mume halafu uzae mtoto.
Hayo ni malango ambayo yanafunguliwa. Maana yake mizimu, roho za familia wanaruhusu wewe uolewe ili uende kwenye baraka ya ndoa zako. Sasa yakifika majira ya kufa, nani aliyefungua malango hayo? Ni adui ama ni Bwana? Umauti huu unaotokea kwenye ndoa, kwenye familia, ni nani aliyeruhusu malango haya? Maana kuna wengine wanaondoka kwa ugonjwa mmoja tu. Unashangaa kifua, aliumwa kifua tu akaondoka. Mwingine alivimba miguu, baada ya kuvimba miguu akafariki. Mwingine ni ajali, na mashetani wanasema na wewe utapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni majira mbalimbali kila mtu anapitia. Ukiangalia kwenye familia yako utasoma kuna vipindi gani ambavyo mnapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie mtu mmoja aliyepitia majira mbalimbali. Ayubu alipitia majira mbalimbali. Tufungue Ayubu sura ile ya 38 mstari wa 17 na wa 18. Ayubu sura ile ya 38 na ule mstari wa 17. Nitasoma. Je, umefunuliwa malango ya mauti? Umeyaona malango ya kuzimu? Mstari wa 18. Umeyafahamu mapana ya dunia? Haya sema ikiwa unayajua hayo. Kumbe mikosi ili kupate, majira fulani mabaya ya kupate, lazima milango ya mauti ifunguke, milango ya balaa ikufuate. Ukiona unapata ajali, gari zako zinapata ajali, jua kuna malango yamefunguka. Huyu Ayubu mpaka anasema, je, umefunguliwa malango ya mauti, malango ya kuzimu? Yako mambo yaliyompata. Unaona Ayubu anapoteza watoto wake wote. Anatokea mtu mmoja anaitwa Mseba, anamwambia ni mimi tu nimekuja kukupasha habari. Wanatokea Wakaldayo, hawa ni jeshi, wanabeba mifugo na ng'ombe wanaenda nazo. Wanatokea Waseba, wanakuja. Unakuja upepo, unabeba nyumba, unabeba na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unashuka moto, moto unashuka, unavilamba vitu vyake vyote. Ayubu akajua bila shaka haya ni malango ya kuzimu. Hakuna jambo linaloweza kunipata, lazima kuwepo kuna mlango umefunguka, mlango wa mauti, mlango wa magonjwa, mlango huu wa kufukuzwa kazi, mlango huu mbaya wa laana umenipata. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize kama swali alilouliza Ayubu, je, umefunuliwa malango ya mauti? Umeyajua malango ya kuzimu? Malango ya kuzimu ndio yanaleta majira mbalimbali. Unaona anaposema wakati wa kuzaliwa ni majira ya Bwana, ni baraka za Bwana, lakini wakati wa kufa si wote wafao katika Bwana. Wapo watu wanaowatwaa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupata ni Bwana aliruhusu upate, upate nyumba, upate magari, upate kampuni, iweje vinaanza kupotea kimoja kimoja? Maana yake yako malango ya kuzimu yaliyofunguliwa. Wapo waseba waliokuja kwenye maisha yako, wanabeba mali zote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa anatafakari sasa, ni malango gani ambayo yamefunguka kwenye maisha yako? Wewe ni shahidi. Ugonjwa unaoumwa, babu aliumwa. Ugonjwa unaoumwa, bibi aliumwa. Hayo ni malango yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuweze kuyashughulikia katika jina la Yesu. Sasa malango haya kama nilivyotaja, yako malango ya magonjwa, yako malango ya mikosi, malango mbalimbali. Lakini pia Mungu hakufanya kosa, ama Mungu alikuwa ni Mungu mwenye hekima alipoweka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka wa kwanza. Mungu hakufanya makosa. Maana yake hii ilikuwa ni milango. Na ndio maana mtu aliyezaliwa tarehe 1 hawezi kulingana na mtu aliyezaliwa tarehe 2.
Aliyezaliwa tarehe 3 hawezi kulingana na aliyezaliwa tarehe 1. Watu waliozaliwa tarehe 1 wana neema ya peke yao, kwa sababu ni alfa, ni mwanzo. Waliozaliwa tarehe 2 wana neema na wenyewe ya peke yao. Waliozaliwa tarehe 3 hao wanatembea na Bwana sawa sawa na utatu mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa unapambana, lakini wao kwa habari ya masuala ya Mungu ama kutumika na shetani ni rahisi sana, kwa sababu namba yao, majira yao ya kuzaliwa kwao ina mata sana, inahusika. Hebu wewe ujiulize, kwa nini haujazaliwa tarehe 1 na jirani yako uliyekaa naye? Kwa nini ulizaliwa Jumamosi ya tarehe 6? Kwa nini ulizaliwa tarehe 7? Maana yake hii milango imeachiliwa kwa ajili yako. Aliyezaliwa tarehe 5 baraka lazima zitamfuata. Aliyezaliwa mwezi wa 5 baraka za Mungu lazima zimfuate. Aliyezaliwa tarehe 6 ana neema ya kutawala. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona sura ile ya kwanza, siku ya 6. Bwana anasema mtatawala samaki wa baharini, samaki ndege wa angani. Kwa hiyo huyu aliyezaliwa tarehe 6 ana neema, na malango yaliyofunguka kwake ni malango ya utawala. Kwa hiyo shetani akifungua malango anamuondoa kwenye utawala. Ndio maana shetani haendi kwa mtu ambaye hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipekee sisi tutakwenda kuangalia mwezi huu wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia mwezi huu wa 5. Haleluya. Tunapitia vipindi mbalimbali hapa duniani, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila jambo yako majira yake. Ukijua kwenye mwezi huu mimi nilizaliwa tarehe hii, utapaswa kujua nini cha kufanya. Na leo tutakwenda kufanya kazi kubwa na ya ajabu na ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea. Sasa hebu fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Kama nilivyosema, somo letu ni majira mbalimbali. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia majira mbalimbali, majira kwenye familia zetu, majira yoyote yaliyoruhusiwa. Lakini chanzo cha majira haya tunaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli na yule joka wakafanya vita, na shetani naye akatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akatupwa duniani. Alipotupwa duniani, tunaona tayari dunia ikawa chini ya ule mwovu. Sasa somo langu ambalo ninalotaka tusome hapo ni Yuda 1 na ule mstari wa 6. Yuda 1 na ule mstari wa 6. Karibu msomaji.
Yuda 1 mstari wa 6 imeandikwa, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele.
Amen. Amen. Kumbe kuna malaika walioiacha enzi yao, walipotupwa wakawekwa kwenye vifungo hapa duniani. Kwa hiyo tunajua kumbe kuna jeshi ambalo liko limetupwa hapa duniani, ambalo ndio linaloachia mabaya hapa duniani. Na ndio maana tumeita ufalme wa mbinguni. Yesu alipokuja kutukomboa alikuja na ufalme wake. Ufalme huu akatuokoa kwenye ufalme wa giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie malango haya kwenye kitabu kile, na leo tutakwenda kuwashughulikia wafalme ambao wamefungua malango kwako. Leo utakwenda kujua wafalme wapi waliofungua malango ya mateso kwenye maisha yako. Leo utakwenda kujua ni wafalme gani waliofungua balaa, waliofungua mikosi, magonjwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu fungua sasa pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4.
Yeremia 1 mstari wa 4 imeandikwa, neno la Bwana lilimjia.
Amen. Utasoma mpaka wa 12. Amen.
Amen.
Karibu.
Imeandikwa, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Amen. Amen.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena.
Amen. Mpaka hapo panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana limemjia huyu Yeremia nabii, anasema nalikujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, nilikutakasa ili kung'oa, kuharibu na kusambaratisha. Anasema nimekuweka leo juu ya wafalme, nimekuweka leo juu ya falme. Ni falme zipi hizi, wana wa Mungu? Tunaona Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya falme. Kumbe wapo wafalme wanaofungua malango ya mateso kwenye maisha yetu. Wako wafalme waliojenga ngome kwenye maisha yetu. Wapo wafalme waliojenga misingi yao kuweza kuharibu kazi ya Bwana. Wako wafalme waliotumwa kufunga maisha yako katika jina la Yesu. Bwana anamwambia Yeremia, leo nimekuweka juu ya mataifa. Usiseme wewe ni mtoto. Wapo watu wakiingia kwenye nyumba ya Bwana anasema mimi ni mtoto. Wewe si mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nimekuweka leo juu ya mataifa ili kung'oa, kuharibu na kusambaratisha. Nataka nikwambie leo hii, ingawa umeokoka jana, umeokoka juzi, umeokoka mwezi uliopita, utasema kama neno la Bwana lilivyo, leo Bwana ninakwenda kung'oa kila malango ya kuzimu. Leo ninakwenda kung'oa malango ya balaa, malango ya magonjwa, kila malango yaliyonishikilia, malango yaliyotumwa juu ya kanisa la Bwana, malango ya utesaji yaliyoachiliwa juu ya kanisa la Bwana na uchumi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kitu kimoja. Ukiingia kwenye nyumba ya Bwana, maana yake Bwana anakwenda kusema na wewe. Bwana anakwenda kukutumia wewe. Neno la Mungu linasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Kwa hiyo Mungu leo atakwenda kukutumia wewe kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Majira mbalimbali yaliyoruhusiwa kwa watu mbalimbali yameruhusiwa pia kwa watu wa Mungu. Na ndio maana tunakwenda kuiangalia leo kipekee malango yaliyofunguka kwenye mwezi wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende kwenye andiko la mwezi wa tano. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Fungua pamoja na mimi. Utafungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili sura ile 25. Wafalme wa Pili sura ile 25 mstari wa 8 na wa 12.
Wafalme wa Pili 25 mstari wa 8 na 12.
Amen.
Imeandikwa, hata mwezi wa tano siku ya 7 ya mwezi, ndio mwaka wa 19 ya mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, Nebuzaradani amiri wa askari walinzi, mtumishi wa mfalme wa Babeli, akaingia Yerusalemu, akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu.
Ndiyo. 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 Amen.
Naam, kila nyumba kubwa aliiteketeza kwa moto. Na jeshi lote la Wakaldayo waliokuwa pamoja na huyo amiri wa askari walinzi wakazibomoa kuta za Yerusalemu pande zote. Na mabaki ya watu waliosalia katika mji, nao wale walioasi na kumkimbilia mfalme wa Babeli, na mabaki ya watu wote wengine, watu hao Nebuzaradani amiri wa askari walinzi akawachukua mateka, Lakini huyo amiri wa askari walinzi akawaacha watu walio maskini ili wawe watunza mizabibu na wakulima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa, haya ni majira ya mwezi wa tano. Tunamuona huyu mfalme Nebukadreza ilipofika mwezi wa tano akaivamia nini? Akavamia nini? Akavamia Yerusalemu. Kwa nini hakuvamia Januari? Hakuvamia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akavamia mwezi wa tano. Neno la Mungu linasema akavamia Yerusalemu, akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu, na kila nyumba kubwa iliteketea kwa moto. Hebu jaribu kuwaza, malango haya yamefunguka. Huyu mfalme anakwenda kufanya vita na watu wa kanisa. Huyu mfalme amefungua malango, anakwenda kufanya vita na mfalme wa Yerusalemu. Nyumba zote zikateketea kwa moto. Hebu jaribu kuwaza, mwezi huu wa tano ni moto gani unaowaka kwenye familia yako? Mwezi huu wa tano ni jambo gani lililogumu kwenye maisha yako? Mwezi huu wa tano ni jambo gani linaloipata nyumba ya Bwana? Mwezi huu wa tano ni jambo lipi limegusa mwili wa Kristo? Haya ni malango. Tunaona huyu mfalme amepiga mahesabu yake, akawaza mwezi wa tano nitawavamia, mwezi wa tano nitafanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita imenyenyuka kwenye maisha yako, ukiona jambo limeruhusiwa, majira mbalimbali yamekuja kwenye maisha yako, basi kuna kusudi ambalo Mungu anataka uombe. Kuna kusudi ambalo Mungu anataka utafute uso wa Bwana. Ujue lazima lipo kusudi la wewe kujitoa kushinda kwenye nyumba ya Bwana. Lipo kusudi la wewe kutoa fedha zako na mali yako kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Ujue lipo kusudi la kusimama na kuitetea familia yako katika jina la Yesu. Muulize jirani yako, unajua majira yapi yaliyofunguka kwenye maisha yako? Unajua, yamkini unaelewa ama uelewi, lakini utanielewa baadaye. Nataka nikwambie, ukija mwezi wa sita, yako majira ya mwezi wa sita na malango yake yanakuja. Kama huu ni mwezi wa kicheko, basi mwezi ujao utakuwa wa kilio. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anamuona ndugu huyu analia, anaona kama ametenda dhambi sana. Unamdhihaki, unasema yeye huyu kwa sababu haendaji kanisani. Ni kwa sababu, nataka nikwambie, yako majira yatakuja, utapiga magoti mbele za Bwana. Yako majira yanakuja ya kujiliwa kwako kama hautajipanga. Yako majira yanakuja, majira ya kupanda, majira ya kufanikiwa. Yako majira mengine ya kuharibu kila ulicho nacho. Tukisema njoo kanisani, unapaswa uje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema njoo kwenye mkesha, unatakiwa uje kwenye mkesha. Unaona, Yerusalemu hawakujua kama mwezi wa tano watavamiwa. Hawakuelewa kama nyumba zao zitateketea na moto. Hawakuelewa nini kitakachotokea mwezi wa tano. Kwenye kila jambo chini ya jua kuna kusudi lake. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, malango ya mwezi wa tano, malango ya moto yaliyoachiliwa juu ya Yerusalemu na mfalme wa Yerusalemu, katika jina la Yesu, malango haya, ulimwengu wa roho, malango yaliyokamata kanisa, malango ya kuzimu yaliyoshikilia kanisa, wameachia moto wa kigeni, wameachia moto wa kichawi, katika jina la Yesu, malango haya katika jina la Yesu ninayafunga. Ulimwengu wa roho, nayafunga malango ya kuzimu ya mwezi wa tano, nafunga malango haya, nayafunga katika jina la Yesu. Malango ya kupata na kupoteza, malango ya balaa, malango ya kuzaa mapoza, malango ya kufilisiwa, malango ya mwezi wa tano nayasambaratisha katika jina la Yesu, nayasambaratisha. Ukimwona ndugu yako mmoja haongei, asambaratishi, basi ujue huyo ndio kigagula wetu leo. Ukimwona yani mtu amekata, wewe uko upande wetu ama ukinyume nasi, na leo tutakwenda kukuwashia moto. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umekaa hapa, wewe ni lango.
Umekaa hapa unaachilia lango, unawalaza watu. Umekaa hapa unaachilia lango, unazimisha moto. Nataka nikwambie, Yesu akamwambia Petro, akamwambia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatakushinda. Natabiri juu yako malango ya mauti, malango ya magonjwa, malango yaliyotumwa, malango ya balaa, malango ya mikosi, katika jina la Yesu hayatasimama leo. Nataka nikwambie, kuna vitu vingine havijaribiwagi. Jina la kitu ni kitu chenyewe. Hapa tunasema ni lango la nani? Ni lango la Bwana. Hii ndio tunasema international airport ya kwenda wapi? Kwenye malango malaika wanapanda na kushuka. Nataka nikwambie, serikali ya Bwana iko mahali hapa. Wa malaika wa Bwana wako mahali hapa. Yuko mfalme Yesu. Leo hii anakwenda kukamata malango yako yaliyoachiliwa kwenye watoto wako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, baraka ili zije lazima malango ya baraka yafunguke. Ndio unaona kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kupanda. Unawezaje kwenda kulima huna fedha? Huwezi. Unawezaje kuoa huna fedha? Unaweza? Huwezi kuoa kama mizimu ya ukoo haijakuachilia. Huwezi kununua gari kama mizimu ya familia yenu haijakuachia. Huwezi kupata baraka ya kazi kama malango ya kwenu hayajakuachilia. Maana yake bado upo makaburini, unakuja kanisani lakini ufalme wako upo kwenye makaburi. Ufalme wako upo kwenye makaburi. Hapo unakuja tu wewe tunakuona, lakini nafsi yako imekamatwa. Lazima utoke, lazima malango yale ya mauti yapigwe, yapigwe, yafunguke, uweze kutoka na ukimbie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo halijatimia kwako, maana yake umeshikiliwa na malango. Ni wakati wa kuharibu makomeo, ni wakati wa kushikilia na kusambaratisha malango yote. Bwana Yesu asifiwe. Malango yana walinzi wake. Malango haya wapo walinzi ni wakali mno. Wakali mno. Kwetu hatukalii makochi. Wewe nani unawaza ukalie makochi na huu mshahara wako? Ndio maana unaona kila ukipata mshahara wako magonjwa yanatokea. Unaenda unaahirisha, makochi nitanunua mwezi ujao. Unaenda tena, muda ukifika, hayo ni malango yamefunguliwa. Nebukadreza, huu ulikuwa ni ufalme. Hebu tuiangalie Babeli kwa kidogo. Tuangalie hii Babeli. Huyu mfalme alitokea wapi? Huu ufalme ulitoka wapi? Huyu Nebukadreza. Tunaposema alitoka, manake mfalme anayekuja ana ufalme wake. Ujue kuna ufalme wa giza duniani umejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna ufalme wa giza umejengwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 10 na ule mstari wa 10, utapata habari ya Nimrod ambaye Kush alikuwa ni baba yake. Huyu Nimrod ndio enzi za kutawala kwake ilikuwa ni Babeli. Akajenga mnara. Huu mnara wa Babeli ulioandaliwa leo hii tunaweza tukasema huko ndiko ambako mpinga Kristo alianzia. Maana system zote zilikuwa kule Babeli. Tunaona huu mnara wa Babeli umekuwa na wafalme mbalimbali. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Nimrod, alikuwa na roho mbaya. Alikuwa na roho mbaya. Akajenga huu mnara, akasema tuwe na lugha moja, tujenge mnara mpaka tufike kwa Bwana. Bwana akasema, ni mnara gani huu ambao unaotaka kufika mbinguni? Bwana akashuka akawachafulia lugha. Nataka nikwambie, wapo watu waliokujengea boma leo. Wamejenga boma lao ili wakuvamie. Wamejenga boma ili wewe uharibikiwe. Na leo kama Bwana ishivyo, tunakwenda kuwachafulia usemi kama ambavyo Babeli ilivyochafuliwa usemi katika jina la Yesu. Wapo watu wamekaa pamoja, wamejenga boma kama ambavyo Babeli ilivyojengwa. Unaona hii Babeli ilivyojengwa, Nimrod akajenga akawa mtawala, Bwana akaivunja, akapiga huo mnara wa Babeli. Tunaona baada ya pale wana wa Mungu, watu walitenda maovu. Baadaye wana wa Mungu wakaenda wakaoana na wana za binadamu, yakazaliwa majitu makubwa. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe.
Mungu akaandaa safina, akamtumia mtumishi wake Nuhu ambaye babake Lameki. Na hiki ni kizazi kutoka kwa Nimrod. Unaona Lameki alikuwa ni baba wa Nuhu. Tunaona Nuhu akampendeza Bwana, Mungu akamchagua Nuhu. Alipomchagua Nuhu, tunaona katika watoto watatu mmoja ambaye ni Ham akakosea, maana baada ya baba yake kulewa akapokea laana mwanaye Kanani. Lakini Kanani alizaa Kushi. Unaona sasa. Kwa hiyo laana hii ikaja, mnara wa kwanza ukajengwa ni Babeli, na mfalme baadaye aliyefuata kutawala Babeli akawa ni Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mambo ambayo waliofanya. Mnara umejengwa, boma hili, ngome hii imejengwa, lakini inaenda kuteketeza nyumba ya Bwana, inawateketeza watakatifu wa Bwana, inawateketeza wanaomwabudu Bwana. Nataka nikwambie, usipojua makini ya shida yako, uko mji uliojengwa. Kuna ufalme ambao umejengwa na mfalme yupo na ana jeshi lake amejenga ili aweze kukushambulia. Sema leo katika jina la Yesu, mimi nakataa, sintashambuliwa katika jina la Yesu. Sintashambuliwa katika jina la Yesu. Unaona sasa, tunaona hii Babeli ilikuwa ina kazi moja tu ya kuchukua watu mateka. Watu wanachukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Akateketeza nyumba mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena, tusogee. Leo tutawaangalia wafalme watatu ambao wamejenga boma zao, ambao kazi yao ni kuleta mateso kwa watu wa kanisa. Leo mateso ulionayo, yuko mfalme wa giza. Na mfalme ili aweze kutenda kazi hapa duniani anatumia watu. Wapo wakuu wa giza, yako na majeshi ya pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kumwangalia huyu Nebukadreza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli. Ametoka anaanza kuitesa, kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Sasa tuendelee mbele. Hebu fungua kwenye kitabu Yeremia sura ile ya 51 na ule mstari wa 34. Karibu msomaji.
Yeremia 51 mstari wa 34.
Ndio.
Imeandikwa, Nebukadreza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu, amenimeza kama joka, amelijaza tumbo lake vitu vyangu vya anasa, amenitupa. Amen.
Unaona sasa, huu ni ufalme ambao una malango ya ufilisi, una malango ya kuchukua mali za watu. Ufalme huu una malango ya kuachanisha ndoa. Nebukadreza amemwacha chombo kitupu, amemmeza, anasema amenila, ameniseta, maana yake amenikanyaga kanyaga. Ni nani aliyekukanyaga kanyaga leo? Ni wakati wa kujiuliza, umekanyagwa na nani? Umekanyagwa na bibi wa ukoo? Ama umekanyagwa na mila na desturi za kwenu? Umekanyagwa na nini mpaka haufanikiwi? Maisha yako yanakwenda kwa ugumu. Ni nani aliyekukanyaga? Tunaona Nabii Yeremia anasema Nebukadreza amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Yaani nilikuwa nimebeba shehena ya vitu, nimekuwa kitupu, nimekuwa sina kitu. Hebu jaribu kuwaza, kama tusipojua kufanya vita, nyumba hii ilikuwa inajaa, inajaa, hamna nafasi. Lakini ni nani aliyefanya vita? Maana yake ni Nebukadreza aliyewaondoa watu hawa leo wakaende kwingine wasije kanisani. Ni nani aliyemuondoa jirani yako unaona kitu kitupu? Ni nani? Yuko mtu nataka nikwambie anayefanya vita na watu wa Mungu. Yuko mtu, yuko ufalme unaofanya vita na kanisa la Mungu. Uko ufalme umeachiliwa kumeza vitu na kuviteketeza. Yaani huyu anasema amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Ndio maana unakuta leo walokole wanaonekana ni maskini. Mtu akija kanisani anaonekana huyu ameishiwa. Ni kweli Yesu aliwaijia wale wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo, lakini baada ya muda lazima ubarikiwe.
Unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu lina uzima ndani yako. Unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linakujenga, linakuimarisha, linafungua milango iliyofungwa. Neno la Mungu ni moto, linaharibu na kusambaratisha. Lazima ubarikiwe. Kwa hiyo kama haubarikiwi, maana yake umeliwa. Muulize jirani yako, joka gani lililokumeza? Ufalme gani umebeba vitu vyako? Unamkuta baba, kaka yangu uko mahali hapa, muda unaenda miaka 40, huna kiwanja, huna mke. Nani amekula? Hana hata mawazo ya kuoa. Wewe kaka, miaka 40, miaka 30, hauna mipango. Unasema kila wakati uko najipanga ndugu yangu. Kuna kaka yangu mmoja ana miaka 55 mpaka leo anasema bado hajajipanga kimaisha. Bado anajipanga kimaisha. Ni nani amemeza maisha yake? Kuna mfalme wa giza amemeza maisha yake. Ndio maana akasema amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Hebu kutana na wale watu uliosoma nao. Angalia maisha yako na ya kwao. Mpo sawa? Mpo sawa? Utaona kuna tofauti. Ni nani amekumeza? Maana yake uko ufalme unaofanya vita na nyumba ya Bwana. Uko ufalme unaofanya vita. Leo katika jina la Yesu, sema leo, wewe unayefanya vita na watakatifu wa Bwana na kanisa la Bwana, unameza mali, unabeba vitu, unahamisha vitu katika jina la Yesu. Leo utatapika. Tapika kwa jina la Yesu. Leo lazima mume wako atapikwe, kampuni yako lazima itapikwe, mali ulizonazo lazima zitapikwe. Nasema leo lazima wakuachie, lazima wakuachie baraka yako, lazima wakuachie uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Ukimjua mtesi wako ni rahisi sana. Wewe unayekujaga mwezi wa 5, leo na mimi najipanga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anameza, anakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu cha Ayubu sura ile 20 na ule mstari wa 15. Ayubu sura ile 20 na ule mstari wa 15.
Ayubu 20 mstari wa 15 imeandikwa, amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Amen.
Leo ni wakati wa kumwambia Bwana, saluni yangu iliyopotea leo atapike. Mume wangu yule ambaye amezuiliwa, joka amemeza, amtapike. Kampuni yangu ile iliyozuiliwa mafao yake, leo ni wakati wa kumwambia wewe joka, tapika. Leo ni wakati wa kumwambia atapike aliyemeza mali zako. Umekuja nyumbani mwa Bwana, umekuja kwa mwanasheria mkuu, umekuja mahali hapa yuko Mungu wa Mahanaim, umekuja mahali hapa, hii ni nyumba ya uzima. Lazima leo yule ambaye amemeza vitu vyako atapike. Kuna wengine afya zao ni miguu, wengine ni pressure, wengine wameshikiliwa, wana uvimbe tumboni. Mwambie wewe uliyenimeza, ukanitapikia laana, ukanitapikia mikosi, ukanitapikia machunusi, ukanitapikia sura mbaya, ukaniwekea sura ya kinyago, tapika kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, kama uamini kuna watu wanabadilishiwa sura, sisi tumeona watumishi wa Mungu. Kimuuliza mwinjilisti Dastard, mwinjilisti Eli, wanajua kuna watu unageuziwa sura kabisa. Unageuziwa sura. Wewe ni mdada wa kupendeza, lakini wanakugeuzia sura ili ushende kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii huyo mfalme lazima akuachie. Nataka nikwambie, hawa wafalme wa giza huwa hawaendi kwa watu wa mataifa, kwa sababu system ya dunia hii, Mungu wa dunia hii yuko nao. Wao wanaenda Bagamoyo, wanatimiza masharti yao, wanatoa damu. Wewe huendi Bagamoyo, wewe unakuja kanisani. Na ndio maana moja ya jambo la wewe kufunguliwa ni kuja kwenye nyumba ya ibada siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, kwenye mikesha unatakiwa uje ili uweze kutoka kule. Wenzako wanatoa sadaka, lakini wewe ukifika hapa tukisema hebu imba pambio, unaenda chooni kwanza, naenda chooni kule, naenda kuongea na simu. Halo. Ili sifa iende. Unajichelewesha, nataka nikwambie. Unajichelewesha. Ibada inaanzia kwenye sifa.
Ibada inaanzia kwenye sifa, maana Mungu anaketi katikati ya nini? Ya sifa. Bwana anashuka mahali hapa, tayari siku nyingi ameisha keti mahali hapa, anasubiri wewe utoe haja, asiki useme maneno yako, malaika wachukue maelezo yako, baba mimi, baba mimi, baba mimi. Mtumishi wa Mungu akisimama hapa anasema, sikia neno la unabii linakuja, mama fulani tumbo lako limeshikiliwa, wewe joka nini? Uliongea, malaika wakaleta. Lakini wewe kwenye kipindi cha sifa uko unapiga simu, upo kwenye magari, umekaa hotelini. Ndio nyinyi ambao unakuja kuanzia Januari mpaka uko pray for me. Kuna principles zingine lazima uzifuate za Biblia kama Mkristo. Biblia inasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa ni kwa ajili ya watoto wachanga na chakula kigumu kwa watu wazima. Kwa nini wewe siku zote libaba mtu mzima huko maziwa tu siku zote? Akitoka pale tutasikia baba Pastor Eli, nina ndoto. Una ndoto? Ushinde kwa jina la Yesu. Una ndoto, wenzako tumebomoa Jumatano, tumebomoa Ijumaa, makesha yote tumebomoa, tuko hapa tunamuomba Bwana. Alafu wewe Jumapili unakuja tena kwa kuchelewa, sifa ilishaisha. Alafu unasema na ndoto. Uende na ndoto zako.
Asante.
Hivi unajua kazi ya kusikiliza ndoto ni kazi kubwa? Kazi kubwa mno. Baba yetu Pastor John ana kazi kubwa sana ya kusikiliza ndoto. Yaani anakaa na mtu anaanza sasa kuhadisia. Ilikuwa Bagamoyo mwaka 1983. Pale 83 nikaa kwenye ile shule pale ya nani? Ya Baobao. Nilipotoka pale kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka tulikuwa tunapendana sana, akanipiga bao. Aliponipiga bao ili sikio ndio likaanza.
Amen.
Sasa ameanzia mbali, kesi yenyewe iko chuo kikuu, lakini ameanzia mwaka 1983. Wewe utamaliza saa ngapi? Kwenye mkesha hauji. Njoo kwenye mkesha, njoo Jumatano, njoo Ijumaa kwa jina la Yesu. Tukisema tumuombee baba, tumuombee baba yetu apumzike. Wewe tumuombee baba, wewe ndio kwanza uji unapiga tu simu. Leo kuna nini? Uishiwe bando, uishiwe na naomba Bwana leo wewe unayepiga piga simu ovyo, uishiwe bando, ukose kabisa hela ya vocha kwa jina la Yesu. Wenzako wakiona kuna ukimya hapa, mimi nimekuwa naenda nyumbani mwa Bwana. Naenda nyumbani mwa Bwana, wanapiga magoti na wewe unapiga magoti, lakini ni wewe ndio kwanza upo kwenye madaladala unatangaza habari mbaya. Wewe ni Nebukadreza, wewe ndio uliyetula, wewe ndio umetuseta. Nasema leo tunakwenda kubomoa mnara wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni afadhali tujue kama tuna washirika 20, tujue hao hao ndio walio wetu, kuliko tuna kundi kubwa ambao wamekaa tu kupiga simu maneno mchana na usiku.
Yes. Amen.
Nyinyi ndio mnaotuseta. Na leo tunakwenda kuwabomoa, tunakwenda kuwangoa, tunakwenda kuwavunja, tunavunja kuta zenu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mtu anakuja nyumbani mwa Bwana, anakuja kama hajielewi, yani unashangaa. Mbona kila siku tunahubiri? Hii ni sehemu ya pekee, lakini mtu ni nini? Watu wamekaa pale. Watu wamekaa pale wako tu. Hapa leo hii nyumba haitasimama. Hii nyumba leo moto usiwake. Hii nyumba, nataka nikwambie, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Na leo wewe unayeshindana upondwe, upondwe, upondwe kwa jina la Yesu. Hakuna aliyeshindana na Bwana akabakia. Wanatumeza. Ndio hao, wewe unakaa kila wakati unatoa habari zako tu. Siku fulani kuna mchumba fulani yule amesema nakuja kuleta posa. Anasema huyu kafikia kiasi hiki, Mungu wake analipa, subiri. Anaenda kwa mama mdogo. Unashangaa yule bwana hajakupigia simu siku ya kutoa posa, hapatikani kabisa. The telephone number you are calling is not reachable. Umealika wazee wako nyumbani, jamani leo wanakuja, hawaji. Tukikwambia pambana, wewe hutaki kupambana. Haleluya. Hayo ndiyo mambo ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tusome tena, tuendelee mbele kidogo, uone kazi ya hawa wafalme ambao leo lazima tuwateketeze. Ehe, Yeremia 52 mstari wa 10 na wa 11. Karibu msomaji.
Amen. Yeremia 52 mstari wa 10 na wa 11. Imeandikwa, ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake. Pia akawaua wakuu wote wa Yuda huko Ribla. Akampofusha macho Sedekia. Tena mfalme wa Babeli akamfunga kwa pingu, akamchukua mpaka Babeli, akamtia gerezani hata siku ya kufa kwake. Amen.
Umeona mambo ambayo huyu mfalme aliyoyafanya. Yaani usikie amemkamata Myebusi, usikie ameenda kwa Mwamori, usikie ameenda kwa Mgirigashi, usikii ameenda kwa jeshi jingine. Yeye ana watu wa Mungu. Anamkamata kuhani wa Mungu Sedekia, anakamata, anawaua watoto wake wote. Yaani yeye anaua watu wa Mungu, anaua watu wote wanaoingia kwenye nyumba ya ibada, ndio kazi yake. Yaani huyu amekuwa assigned wale watu wote wanaojiita walokole, hao wanaoingia kwenye nyumba hizo za ibada ndio anawaua, anawashughulikia. Lakini wewe unajua tu, leo nilikosa nauli ya kwenda kanisani, unaona ni jambo la kawaida. Wiki iliyopita tena, wiki inayofuata tena unakosa, unaona jambo la kawaida. Nataka nikwambie umekufa kiroho. Yuko mtu aliyekuua, yuko mtu ameua kampuni yako, ndio maana huoni faida, ndio maana umekuwa ni mtu wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona amewachinja. Huyu alikuwa ni mfalme Nebukadreza, amefanya mambo yote haya. Sasa hebu tuangalie kidogo mfalme mwingine kwa haraka haraka. Tumwangalie mfalme Herode. Tumwangalie mfalme Herode. Mfalme Herode, tumwangalie mfalme Herode. Tumeona huyo ni mfalme Nebukadreza, amekuwa assigned tu kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa tumwangalie mfalme Herode. Hebu fungua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea, akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, huyu ni mfalme wa pili, ni Herode. Biblia ya Mungu inasema panapo majira yale yale mfalme Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa nini? Wa kanisa. Huyu ni mfalme Herode, hajanyosha mkono wake kwa shangazi yako ambaye hajaokoka, hajanyosha mkono wake kwa bosi wako, lakini watu wa kanisa, watu wote ambao ni wa kanisa, yuko mfalme anayenyosha mikono yao. Amenyosha mikono yake akawatenda mabaya. Tunaona wengine waliuawa, lakini tunaona wengine wanatiwa magerezani. Tunamwona Petro amekamatwa, anawekwa gerezani na vikosi vya walinzi wanne wanne wanamlinda. Lakini tunaona kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Kanisa likaomba kwa ajili ya Petro na Petro akatoka gerezani. Nataka nikwambie, yuko aliandaa gereza kwa ajili yako. Herode wa maisha yako ni mfalme ambaye ameitesa familia yenu kwa magonjwa, amewaweka gerezani, amefunga ndoa, amefunga uchumi ili msiweze kufanikiwa. Lakini leo Ukisimama kama mtoto wa Mungu na ukatambua ya kwamba majira yaliyoko haya yaliyofunguliwa kwangu, huyu ni mfalme Herode, huyu ni mfalme Nebukadreza, mimi nakataa kuwa kwenye gereza la kiroho. Gereza jingine unakuta mtu hawezi kuwaza, umewekwa gerezani. Gereza jingine ni gereza la magonjwa, gereza jingine hamwezi kuolewa, gereza jingine ni magonjwa ya kufanana. Uko kwenye gereza, umewekwa kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, gereza nililofungwa mimi, alilofungwa mama yangu ni tofauti. Kila mtu liko gereza lake. Wewe soma mpaka chuo kikuu, pata kazi, lakini watoto hapana. Ni gereza. Wewe upate watoto, uwe na mali, uwe na kila kitu, lakini upo kwenye gereza la kisukari. Upo kwenye gereza la pressure. Upo kwenye gereza, yani unashangaa magereza haya ni mengi. Huwezi kutoka kwa nguvu zako. Kuna mtu yuko hapa unatumia dawa tangia miaka 4 iliyopita. Yaani ni mtu wa dawa, ukiacha tu dawa upo ni matatizo. Ni gereza. Gereza la kiroho limeshika maisha yako. Usiposimama kwa miguu yako na kubomoa hili gereza, watu wa kanisa wakafanya maombi, watu wa kanisa wakashikamana. Nataka nikwambie, tunasoma haya ni majira ya mbalimbali yanayotokea kwenye Biblia, yalitokea kwenye Biblia. Ni uhalisia, maana Biblia si ya zamani. Neno la Mungu hili si la zamani. Neno la Mungu kila siku li hai, kila siku ni jipya. Neno la Mungu linaongea kwa habari ya mambo yaliyopita. Neno la Mungu linaongea kwa habari ya mambo ya sasa. Linaongea kwa habari ya mambo yajao katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, yuko Herode aliyesimama kufanya vita baadhi ya watu wa kanisa. Nataka nikwambie, yuko Herode anayefanya vita na kanisa, anafanya vita na uchumi wako, anafanya vita na afya yako, anafanya vita na watoto wako. Leo hii ukisimama kwa miguu yako, tunakwenda kubomoa magereza aliyotufungia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, gereza lililonifunga mimi, gereza lililonishikilia, gereza ambalo nimewekwa nisione mafanikio, nisione hatima yangu, katika jina la Yesu. Leo ninakwenda kutoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku ya leo tutamuomba Mungu kwa staili kubwa sana. Magereza yamewafunga watu wa kanisa kuanzia Januari. Kwa nini ufunguliwi? Ili gereza lazima libomolewe. Walinzi hawa lazima wafyekwe na wapigwe. Wengine wafungaji wamo kanisani, lazima tuwasambaratishe katika jina la Yesu. Wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana, na shetani naye akajihudhurisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Herode wa maisha yetu ama Nebukadreza, umemeza mali zetu, umemeza vitu vyetu, nataka nikwambie leo kwa neno la Bwana ambao ni upanga wa Bwana, tutakufyeka na utatapika, utatapika mali zote kwa jina la Yesu. Leo lazima tutakwenda kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mfalme Herode. Lakini tunaona huyu Herode aliwatenda vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Lakini kuna wakati huyu Herode amesikia habari za Yesu, amesikia habari za majira ya mfalme amezaliwa. Kama nilivyokuambia, majira alipoiona nyota, akaona mamajusi walipopita kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, tunaona akawaambia, hebu niambieni ni wapi alikozaliwa mfalme? Akaenda akawaambia wale mamajusi, tafadhali mnapoenda mrudie kwenye njia hii, mnipashe habari, mnipe habari lini alizaliwa, muda. Ndio maana nimekuambia muda ni wa muhimu sana kwenye kila maisha ya kila mtu. Muda ni wa muhimu sana. Tarehe uliozaliwa, mwezi uliozaliwa ni wa muhimu sana kuliko unavyofikiri. Wachawi wanajua, ili waweze kukuloga lazima baadhi ya vitu fulani wajue. Lakini wewe umekaa yani hujui hata siku yako ya kuzaliwa, hujui huu mwezi huu mimi ni nani ulimwengu wa roho, hujielewi. Njoo Jumatano, Ijumaa tukufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Herode anataka kujua kwa habari ya majira.
Anataka kujua majira haya ndio ufalme wangu, ndio bye bye. Majira yangu haya ndio majira ya kupoteza ufalme. Wenzako wanataka kujua habari za majira yao, lakini wewe hutaki kujua kwa habari ya majira yako. Upo kwenye majira ya kupanda ama ya kuvuna, upo kwenye majira ya umauti ama ya kupoteza. Hautaji kujua. Ukija nyumbani mwa Bwana tu, ukifika mchungaji unapiga tu story unaondoka. Unapiga story unaondoka. Shughulikia kwa habari ya majira unayoyapitia. Shughulikia kwa habari ya majira ulionayo ulimwengu wa roho, ili uweze kusimama, uweze kushinda, uweze kwenda kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Herode alitafuta habari ya kujua Yesu amezaliwa wapi na tarehe. Wale mamajusi wakati wanaondoka wanaenda, tunaona malaika akawatokea akawaonya, ole wenu, ole wenu mrudie njia ile. Ole wenu mrudie njia ile. Sasa wewe unaombewa hapa na Bwana, mchungaji anakuambia wewe, hii ni vita ya ukoo. Shangazi yako anafanya vita na wewe. Wewe ndio kwanza unatoka unaenda kwenye ile njia ambayo Bwana amekwambia usiende. Unaenda kumwambia shangazi, shangazi, umesahau kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya. Umenielewa? Umeweka vita vyako mwilini. Unawaambia mambo ya hapa kanisani. Mimi nitafanikiwa. Baba katoa unabii. Naona unakwenda kuinuliwa. Unaenda kuambia wafanyakazi wenzako, si unacheki majira menyewe ndo haya. Yaani hivi ninavyokuwa karibu na bosi bosi. Naenda sikaimu tena. Sikaimu tena. Yaani nimekaimu, sikaimu tena. Watu wanasema subiri, beberu liko wapi? Hao ngende Bagamoyo. Ukija tu bosi anasema taarifa hii sielewi, taarifa hii mbaya heli. Yaani sitaki hata kuona uso wako. Tayari umenyong'onyea, nafasi amechukua mtu mwingine. Hawa mamajusi walionywa wasirudie njia ile, wasitoe habari. Kwa nini wewe unaongea ongea mambo yako? Tulisoma andiko moja Ijumaa kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 25. Tulisoma habari za Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani. Alipokuwa kuhani wa Bwana, neno la Mungu linasema kula ikapigwa. Kula ikapigwa kwa Zakaria kwamba leo utahudumu hekaluni. Baada ya kuhudumu na kila kitu utamaliza. Akasema sawa. Sasa mimi sielewi hawa makuhani ilikuwaje mpaka wakapiga kula, kwa sababu si zamu zinakuwepo, lakini kula ikapigwa siku hiyo kwamba siku hii ya leo, kumbe tarehe ya leo, tarehe ya leo, kumbe kuna tarehe ambayo inapigiwa kula, ama ufe ama uishi. Iko tarehe na siku maalum, ama ufe ama uishi. Leo tutakwenda kusambaratisha kila tarehe na kalenda za kichawi kwenye maisha yako walizoziweka. Kalenda zote, majira yote ya kuua kampuni yako, kuua ndoa yako, kuua ujauzito wako, leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, wakapiga kula. Tukaona huyu Zakaria akaenda akahudumu. Alipokuwa anahudumu, malaika akamtokea, akampa habari njema. Akasema, Bwana, unakwenda kupata mtoto, na mtoto huyu utamwita jina lake Yohana. Akastaajabu. Yohana akawa na mashaka. Alivyokuwa na mashaka, Mungu akaona huyu atavujisha taarifa. Ataenda kila wakati aseme, jamaa, mimi naweza kuzaa kweli? Hivi mimi kweli? Mimi kweli? Bwana akaamua kumpiga ububu. Akashuka, baada ya kuhudumu tu akashuka bubu. Watu wakimwambia uishi milele kuhani. Yaani akisijui alikuwa kila akijaribu kufungua hivi aongee na Eli, kinywa kifunguki. Kinywa kifunguki. Akapigwa ububu mpaka miezi 9 ikatimia. Siku hiyo sasa anazaliwa mtoto, analetewa mtoto, Bwana anafungua kinywa chake. Alipofungua kinywa chake ndio akasema maneno haya sasa kwamba kumbe nimeamini Bwana amenitendea mema katika zile siku alizoniondolea aibu yangu. Kumbe ziko siku za Bwana za kuiondoa aibu yako, siku ambazo Mungu atakuangalia akuondolea aibu yako. Nataka nitangaze kwako aibu iliyoachiliwa kwenye watoto wako kwamba watapata ujauzito, hawataolewa, aibu hiyo haitatimia kwa jina la Yesu.
Kuna andiko moja nalipenda kwenye Isaya sura ile ya 7 na ule mstari wa 7, inasema halitatimia neno moja wala halitasimama. Bas, yani kamstari kafupi tu wako kanasema halitatimia neno moja wala halitasimama. Sasa wewe ni neno lipi? Ni neno lipi ambalo limesimama linatabisha maisha yako? Ni neno gani ambalo limesimama wakati neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya halitatimia neno hata moja wala halitasimama? Kwa habari ya ndoa kwamba hautakuwa na ndoa, halitatimia neno moja wala halitasimama. Kwa habari ya kuzaa kwako uwe na watoto usiwe na watoto, halitatimia neno moja wala halitasimama. Wewe usiwe na kiwanja, halitatimia neno moja wala halitasimama. Wewe usiwe na gari, halitatimia neno moja wala halitasimama. Wewe hautaolewa, halitatimia neno moja wala halitasimama. Haleluya. Wamesema wewe hautasoma shule, jibu. Wamesema wewe hautaolewa. Wamesema wewe hautakuwa na gari. Sasa unafeli wapi? Mimi nashindwa kukuelewa. Unafeli wapi? Maandiko yapo waziwazi. Eti anakutamkia tu, mimi ndo mama yako nakwambia. Nakwambia. Wewe, mimi ndo shangazi yako nakwambia. Nataka nikwambie, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Tamka laana isiyo na sababu hainipati kwa jina la Yesu. Unatishiwa. Simamia kamstari kadogo tu hapo. Huna maandiko, simamia tu hapo Isaya 7:7. Kwamba neno hili halitatimia wala halitasimama. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili halitasimama wala halitatimia. Umemaliza. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hivyo ndo katika siku zile alivyonitendea Bwana, akaniondolea aibu yangu. Leo umekuja nyumbani mwa Bwana, Bwana anakwenda kuiondoa aibu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Tumwangalie mfalme wa mwisho. Huyu ni mfalme Ahabu. Tumwangalie mfalme wa mwisho. Tumwangalie huyu mfalme Ahabu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza, halafu nitakupa mistari mingine inayofuata. Nitakupa michache michache. Huyu, yes, endelea, karibu.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Imeandikwa, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Endelea.
Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana.
Ndiyo.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaona manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji.
Ehe. Umeona? Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani tuwahifadhi hai farasi na nyumba, tusipate hasara ya hao wanyama wote.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya alikutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya?
Ndiyo. Ndiyo.
Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama, Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana.
Basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Eliya na mfalme Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme kule Samaria. Na unaona alikuwa na mwanamke mwenye roho ya Yezebel. Kazi yake yeye ni kuwaua watumishi wa Mungu. Huyu alikuwa ni mchawi.
Alikuwa yeye haamini mambo ya Mungu kabisa, anawapinga watu wa Mungu. Tunaona sasa siku moja amefanya vita, Eliya amekimbia, amejificha kwenye mapango. Huyu mwanamke anataka kuwaua watu. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo, mvua haitanyesha. Kwa hiyo mvua haikunyesha miaka mingapi? Miaka 3. Akawa amejificha, akawa anatafutwa. Huyu Obadia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi kwenye nyumba ya Ahabu. Wakati huyu mwanamama anafanya vita na watumishi, akawachukua 50 50, akawaficha kwenye mapango, akawaficha kuwahifadhi, akawaweka hai. Sasa neno la Mungu likamjia siku moja nabii Eliya, enenda ukajionyeshe kwa mtesi wako, ukajionyeshe Bwana, nenda. Naye akasikia lile habari, aenda akajionyeshe kwa yule mtu ambaye anamtaabisha. Kwa nini anakufanya unaishi maisha ya mapangoni? Unakimbia wakati wewe ni nabii wa Mungu, unawakilisha ufalme wa Mungu, wewe ni muonaji wa Bwana. Kwa nini upo kwenye maisha haya? Tunaona sasa Eliya anachukua hatua, anakutana na Obadia, anamwambia Bwana, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sasa mstari ule wa 15, ukisoma mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Kumbuka huyu tayari ameishawateketeza watumishi wa Mungu, anaogopeka. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini amekimbia mapangoni. Lakini kwa sababu ya neno la Bwana akaamua kwenda kujionyesha kwa mfalme. Hebu sema, leo mimi nakwenda kujionyesha kwa mtesi wa familia yangu, kwa mtesi wa kanisa. Leo nakwenda kujionyesha, nasimama imara katika jina la Yesu. Tunamwona Eliya akaenda boldly kabisa kwa ujasiri, akatoka anaenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 16, mstari wa 15, Eliya akasema, ninaenda kama Bwana aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, nitakwenda kujionyesha kwake. Kujionyesha kwake maana yake aende akaonyeshe matendo makuu ya Bwana, kwamba huyu hamjui Mungu niliye naye. Maadamu Bwana amesema niende nikajionyeshe kwake, Bwana atakwenda kutenda kama apendavyo. Hakujua kama Bwana katika vita anakuwa ni mtu. Hakujua kwamba Bwana ana jeshi lake. Hakujua kwamba kuna wafalme wako hapa duniani wanawakilisha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka huyu mtu. Hebu tusome sasa mstari ule wa 18. Mstari wa 17.
Mstari wa 10.
Ikawa Ahabu, mstari wa 17, karibu.
Imeandikwa, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
Endelea.
Naye akajibu, si mimi niliyotaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Naye akajibu. Mstari wa unaofuata.
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
Ndiyo. Unaona sasa, tunaona mashindano yameanza. Ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Tunaona huyu mfalme Ahabu anaambiwa na Eliya, wewe ndio mtaabishaji. Naye anamwambia Eliya, wewe ndio mtaabishaji. Kila mtu anamtupia mzigo mwenzie, wewe ni mtaabishaji, wewe ni mtaabishaji. Akasema basi sasa andaa majeshi yako yote, hizo mizimu zako ulizonazo, twende kwenye kiwanja cha imani. Yaani alipelekwa kwenye mlima Karmeli, hakujua anapelekwa kwenye kiwanja cha imani. Nataka nikwambie, vita si zote unazoweza kuzipeleka mwilini. Vita zingine ni za rohoni. Lazima uende kwenye kiwanja cha imani uweze kupigana vita. Tunamwona Ahabu, tunamwona Eliya anampeleka mfalme Ahabu kwenye kiwanja cha imani, anampeleka rohoni. Yeye akakusanya wachawi wake wote 450, akawapeleka kule, akamwambia tena, beba na wanyama, beba ng'ombe wawili ukatoe sadaka. Tunaona pale ukisoma kwa wakati wako, wameenda wamepeleka, wakachinja. Tangia asubuhi wakaanza kumwita yule Baali.
Wanamwita Baali ashuke, Baali ashuki. Inafika mchana, Baali ashuki. Inafika jioni, yule Baali ashuki, wala ile sadaka hailambwi na moto. Wakaamua kujichanja chanja, wakajikatakata. Wakajikatakata watoke damu, waongezee ili moto uweze kushuka, lakini moto haukushuka. Elia anazunguka zunguka tu pale, anasubiria saa ifike. Anasubiria saa ifike. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Elia akawa anakusanya. Sasa Elia akaanza kuwazia yake, jamani, labda Mungu wenu amelala. Hebu tugusie maneno haya. Kuna mtu anasema hebu imeandikwa wapi? Mstari ule wa 27. Naomba unisomee hapa hapo, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 27.
Imeandikwa, ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
Labda ana mazungumzo, endelea. Au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala. Sharti amshe jamani. Mstari wa 28.
Wakapiga kelele,
Yaani wakapiga kelele wao kwa wao, wakajikatakata na nyembe na visu,
wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu
Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, wakatabiri na kutabiri, hata wakati wa kutoa dhabihu, wala hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
wala aliyeangalia.
Hebu sema, nataka nikuapa hapo ishia kidogo. Nataka nikwambie, kuna watu wamekutolea kafara. Watu wametoa kafara kama hao manabii 450 wametoa kafara ili wewe uweze kuharibikiwa. Watu wametoa kafara, ndio maana mimba zinatoka. Kuna watu wametoa kafara, ndio maana kampuni yako inashuka. Kuna watu wametoa kafara, ndio maana watoto wako wanakuwa kama hawaelewi, watoto wako wanakuwa wana kiburi. Kuna watu wametoa kafara kama hawa manabii 450 ambao wamepelekwa na mfalme Ahabu, wameenda kwenye mashindano, wameenda ili moto ule wa Baali ushuke uweze kulamba ile madhabahu. Sasa tunaona wametoa sadaka, wamejikatakata, wameimba nyimbo zao zote, wameimba nyimbo zao, wakaabudu, wakafanya hivi na vile, lakini Bwana wao yule Baali hakushuka. Nataka nikwambie, ni kweli wamekutolea dhabihu, ni kweli wametoa kafara, haitajibiwa, asema Bwana wa majeshi. Wametoa kafara juu ya kuliangusha kanisa la Bwana, juu ya kuangusha watu wa Bwana, kafara yao haitajibiwa katika jina la Yesu. Kafara yeyote iliyotolewa haitajibiwa kwa jina la Yesu. Nasema kafara yeyote iliyotolewa makaburini, iwe ni njia panda, haitajibiwa kwa jina la Yesu. Kama hawakujibu hii kafara, wao wako 450, lakini Elia ni mmoja. Hasa wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Shangazi yako na bibi wako watatu tu, lakini unaogopa uchawi kana kwamba yani leo nimeota, leo nimeota. Unakosa nguvu mbele za Bwana. Mwenzako Elia alikuwa ni mmoja, ilikuwa jeshi la watu 450, 450. Yani wakianza kupeleka dua zao, yani ni hatari, sauti zao zinaenda kwa pamoja, wanapandisha mashetani, pandisha wapandishavyo, hayapandi ng'o. Na leo watu wenye mashetani waliofika mahali hapa katika jina la Yesu, wachawi wote waliojihudhurisha kwenye nyumba ya Bwana, nataka niseme leo hayatapanda, hayatapanda, hayatapanda kama Bwana ishivyo. Mahali hapa uko moto wa Bwana utakwenda kuwalamba na kuwalamba kwa jina la Yesu. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndio jina lake. Anasema yeye, anasema je, neno langu si kama moto na si kama upanga unaokata kuwili? Kumbe neno la Bwana ni moto. Maana yake hapa ninapozunguka, ninapoongea maneno haya, moto unapita, moto unatembea, moto unapita. Nataka niseme moto ukulambe wewe uliye upande wa adui, ukulambe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wametoa kafara zao, lakini haikujibiwa. Moto wa kigeni haujashuka. Kumbe moto wa kigeni ukishuka, hatujaomba. Tunaona wakati Herode Amesimama watende mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kanisa lilifanyaje? Liliomba. Mwana mama, mbona we huonekani kwenye kuomba siku ya wamama? Mwana mama, mbona we huji siku ya Jumatano? Mwana mama, mbona we huji siku ya Ijumaa? Hela ya vocha ipo, lakini hela ya kwenda kanisani hai. Piga makofi. Nimeongea mkuki, meza chloroquine hiyo. Simu yako haishui vocha. Hebu weka leo, sinunui vocha, naweka hii kwa ajili ya kwenda. Angalau basi siku ya Jumatano tungekuwa tunafika mpaka pale. Angalau basi. Nataka niseme umezungukwa na manabii 450 kama haujui. Ndio maana unaona ndoa yako inachelewa, unaona upati kazi, umezungukwa. Mimi nisipokuambia mama yako hawezi kukwambia, baba yako hawezi kukwambia. Mipango yako utaona kila siku inakwama. Yaani leo ulikopa kwa Pastor Dastan, kesho utakuja kwangu, kesho utamtafuta mama yangu. Yaani utakuwa unazunguka. Deni linalipa deni. Unakopa huku unapeleka huku, kwa sababu huji kwenye maombi. Wamekukalia Bagamoyo watu 450, lakini wewe upo tu unashangaa. Mwenzako alisimama akiwa peke yake. Hii ndio itakuwa habari yetu ya mwisho. Kwa hiyo mstari ule wa 11 wa 31, hebu nisomee hapo.
Mstari wa 31 Wafalme wa Kwanza. Imeandikwa, Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu.
Amen. Tunaona cha kwanza alichokifanya Eliya, kwanza akaijenga madhabahu. Hebu sema akaijenga madhabahu.
Akaijenga madhabahu.
Akaijenga madhabahu maana yake nini? Maana yake Samaria madhabahu ya Bwana ilishakuwa imebomolewa. Mtawala aliyekuja alikuwa sie. Mtawala aliyekuja alikuwa anaabudu mashetani. Mtawala aliyekuja alikuwa anaita mashetani kutoka chini, anayapandisha juu, anakaa nayo. Hebu jaribu kuwaza, hawa mabaali 450, hii ni miungu inakaa ikulu, hii ni miungu inakuamulia wewe utozwe kodi, inakuamulia mafuta yawe hivi, imekaa ikulu, wewe unataabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya cha kwanza aliposema napoenda vitani lazima nijenge madhabahu ya Bwana. Wana wa Mungu, tunaposimama familia zetu ziweze kubarikiwa, lazima tuanze kujenga madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana, mahali hapa ndipo Mungu ni daraja lake anaposhusha moto kupitisha baraka zake. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, maana yake kujenga madhabahu ya Bwana, lazima utakuja kuomba. Madhabahu inajengwa na maombi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu na sadaka takatifu. Kujitoa kwako mbele za Bwana ni dhabihu tosha, ni dhabihu tosha ya kujenga nyumba ya Bwana. Itoe, toa muda wako, toa mali zako. Unapojitoa, madhabahu hii inajengwa. Unapomtolea Bwana, madhabahu hii inajengwa. Maombi yakiwa mengi, moto unakuwa mkubwa. Maombi yakiwa mengi, radi zinakuwa kubwa. Maombi yakiwa mengi, ngome zinabomoka. Maombi yakiwa mengi, wachawi hawataingia kanisani. Maombi yakiwa mengi, machawi watakimbizwa. Mmoja atafukuza 1000, wawili 10,000, watatu milioni, hivyo na kadhalika. Akaanza kujenga madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ikiwa dhaifu, kumbe watu hawaji kanisani. Madhabahu dhaifu, hakuna maombi, hakuna waombaji, hakuna wanawake waombolezaji. Wanawake wamekuwa ni wa Jumapili mpaka Jumapili. Kanisa lazima lipigwe. Wanawake mmekuwa mnakuja Jumapili tena kwa kuchelewa. Hapa kuna mtu anaomba tu hivi atamaliza saa ngapi? Nataka nikwambie ushindwe. Jumapili ni siku ya Bwana. Hebu jaribu kuwaza, watu ikifika Ijumaa wenzetu wako smart, wanafunga maduka yao, anakwenda, nimekwenda nyumbani mwa Bwana. Sisi tunafeli wapi? Tunashindwa wapi wana wa Mungu? Wanawake waombolezaji hawapo.
Njoo nyumbani mwa Bwana. Sadaka nyingine ni maombi yako. We fika pale, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Niliwaambia watu kwenye mkesha, ukimwombea mchungaji umejiombea wewe mara saba. Nataka nikwambie kabisa, yaani ukijiombea wewe, hiyo ni kanuni ya Mungu. Ukifanya kwa Bwana anarudisha mara saba. Kama mwizi akamatwapo atarudisha mara saba. Bwana kwa nini asikulipe mara saba wewe? We kila wakati, Baba kampuni yangu, Baba watoto wangu, Baba mume wangu, kila kitu ni mimi tu, ni mimi tu. Umekuwa mbinafsi. Toa muda wako kuombea watumishi wa Bwana. Toa muda wako, pita hapa dakika 20, nyumba hii iko wazi. Fika mahali hapa, rapasotokosakapa, riposotokosakapa. Bwana, nawainua watumishi wa Bwana, nainua madhabahu yako, moto usizimike mahali hapa Bwana, moto uwake, moto uwake, uendelee Bwana. Watu wapokee miujiza wakija kwenye nyumba hii Bwana, watu wakuone wewe, wasimuone mwingine. Rapasatapa, unakuja unapiga magoti, unaondoka. Madhabahu iwe na nguvu inahitaji maombi. Madhabahu iwe na nguvu inahitaji wewe ujitoe uje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu kama mataifa, yaani anapita kama hajui kanisa liko hapa, amepita tu ni kama kapotea. Wewe ni mshirika wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaijenga madhabahu. Tena unaona principle aliyoijenga madhabahu. Madhabahu haijengwi tu, madhabahu inajengwa kwa maelekezo maalum ya Bwana. Akachukua mawe 10 na mangapi? 12, kwa hesabu ya kabila za wana wa Israeli. Kwa sababu, kwa nini kabila ya wana wa Israeli? Kwa sababu Israeli alishindana na Mungu akashinda, akashindana na mwanadamu akashinda, akabadilishwa jina kutoka Yakobo akaitwa nani? Israeli. Yakobo alipigana na Mungu, alishindana na malaika, akasema nibariki, akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya pale Yakobo alikuwa ni mtoro kwa sababu ya uzaliwa wake wa kwanza na kudanganya, akadanganya. Kwa hiyo alikuwa astahili haki, akabadilishwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie, njoo nyumbani mwa Bwana. Eliya akaijenga madhabahu ya Bwana kwa hesabu ya mawe. Muda usingetosha, ningekuelezea kila maana ya jiwe aliloliweka na maana yake. Ni kweli kabila za Yuda, ni kweli kabila za Israeli na maana yake. Palikuwepo pana Yuda, palikuwepo pana Simeoni, palikuwepo pana Lawi, pana Naftali. Zote zina maana yake. Wakati huyu mtumishi wa Bwana nabii alipokuwa akiweka, alikuwa anamwambia Bwana, umeona teso la watumishi wako, umeona mateso ya watu wako. Akaweka jiwe la kwanza sawa na jina la kwanza la mtoto aliyeitwa Ruben. Mtasoma jina moja tu, mengine sitaendelea ili tupate muda wa kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa hiyo akaweka mawe haya, baadaye akaleta sadaka ya kuteketezwa. Nyumba ya Mungu ili iweze kusimama inahitaji sadaka ya kuteketezwa. Lazima watu wajitoe, waje nyumbani mwa Bwana, wafanye ibada, Mungu aweze kuonekana. Akawaagiza watu wamwage mapipa ya maji, mapipa 4 yakamwaga safari 3, mapipa 12. Akaagiza na kuni zikawekwa. Sasa mawe haya ilikuwa ni ishara ya madhabahu, lakini ilikuwa ni ishara ya kumtambulisha Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo aliweka msingi imara wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anaweka kuni zile, zile kuni ni ishara, ule mti ni ishara ya msalaba. Anamwaga maji ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuta nyumba yenye uwepo, watu wakiingia nyumbani mwa Bwana, mtu unakuwa unanena, unakuwa unasoma neno lako, mshukuru Mungu kwa aliyekutoa. Lakini mtu akiingia nyumbani mwa Bwana, yeye yuko na simu pale. Hivi fulani amefika, Dani kafika, hajafika bado, Ezra bado, anaendelea, anaenda chooni. Nyumba haiwezi kuwa namna hiyo. Nyumba ya Mungu iweze kuwa na moto, watu wamuombe Bwana, watu walitie jina la Bwana, moto wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu. Tunaona sasa, kwa kumalizia, aliposimama, alipoyafanya haya yote, akasema haya nikaribieni sasa. Walipomkaribia, tunaona akasema na ijulikane leo Mungu wa Eliya Uko mahali hapa, Mungu unayejibu kwa moto. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba ile madhabahu. Baada ya kuilamba akasema haya, piga magoti. Watu wote wakapiga magoti, watu 450 wakapiga magoti. Nataka niseme leo, kila falme, kila mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, lazima msarende mbele za Bwana. Likatimia neno la Bwana lililosema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wakasema hakika huyu ni Mungu wa Eliya, huyu ni Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto. Akasema nifuateni. Wakamfuata. Walipomfuata akatoa panga, akawafyeka, akawaua wote. Leo fungua moyo wako. Nimekuonyesha wafalme wanaoleta majira mbalimbali, majira ya huzuni, majira ya tabu. Unaona vitu vyako vinapotea. Kuna Nebukadreza wa maisha yako, yuko mfalme Herode wa maisha yako. Kuna mwingine ni joka amemeza vitu vyako, hawezi kukuachia. Haachii mayai yako, haachii tumbo lako, haachii biashara, huwezi kupiga hatua. Hawa ni baadhi ya wafalme wa dunia ambao wamekamata system za dunia, wanaolizonga zonga kanisa la Bwana. Na leo kwa namna ya pekee tutapaingia patakatifu pa Bwana kwa namna ya ajabu kabisa, kwa namna ya pekee kabisa. Ufungue moyo wako, hebu tuijenge hii madhabahu ya Bwana. Tuliitie jina la Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Tuite moto wa Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Tuombe toba kwa ajili ya kanisa la Bwana. Tuombe toba kwa ajili yetu. Halafu twende tukamwambie Bwana, Baba, hapana, yuko mfalme aliyekamata mali zangu, yuko mfalme Bwana aliyenishikilia, yuko mfalme hataki mimi niondoke. Utashangaa maisha yako yatakuwa sawa.
Raboshakata. Sata masheketerebosata. Rakaboshekete. Rekeboshatarabosata.
Mahali hapa yuko mfalme wa wafalme.
Yakabosata kaya.
Tunakwenda kuchukua fursa hii. Fungua moyo wako, tujenge madhabahu ya Bwana.
Yebosata kaya.
Utaenda kuomba toba na Mungu atakwenda kusikia toba, na Mungu atakwenda kukuponya na kuliponya kanisa.
Rabasata kaya. Raboshata rabosekete. Rabasata kaya raboshekete. Yandabosia raboshata.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu, naomba Baba unitakase, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba Baba uniponye Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakimbilia madhabahuni pako, nakimbilia kwenye msalaba, nakimbilia msalabani, nakimbilia kwenye msalaba wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Baba, ninaomba damu ya Yesu inene mema. Imesemwa, imeandikwa, imeandikwa, nikienenda nuruni kama wewe ulivyo katika nuru. Tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu Kristo inatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Ninaomba unitakase kwa damu yako. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba toba kwa ajili ya baba yangu. Naomba toba kwa ajili ya wazazi wangu. Naomba toba Baba. Ninaungama Bwana. Baba, maovu yao wote Bwana nimeyachukua mimi, wao hawapo. Naomba unisaidie. Naomba Yesu Kristo unisaidie. Naomba unisaidie. Nimelipa magonjwa kwa sababu ya maovu yao. Nimelipwa mikosi, nimebeba mikosi kwa sababu ya maovu yao. Na kukimbilia Bwana Yesu, na kukimbilia Bwana Yesu. Nimeteswa Bwana, nimeteswa Bwana. Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nakuita Yesu Kristo, nakuita Yesu Kristo. Naomba unisaidie Bwana, nisafishe kwa damu yako. Sasa nyanyua mikono yako tunapoenda kumuinua mtumishi wa Mungu. Sema kwa jina la Baba, Baba Mungu, ninakuja mbele zako.
Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba utakaso. Ninamleta mchungaji wangu John, namleta mtumishi wa Mungu. Baba, ninaomba toba kwa ajili yake na familia yake na watoto wake. Ninaomba Baba, rehema zako hazikomi, rehema zako zisikome Bwana. Ninaomba toba, naomba toba Baba kwa ajili ya mtumishi wako. Naomba toba Baba kwa ajili ya kanisa lako. Naomba toba Baba, tumekosea, tumekosea Bwana, hatukuilinda enzi yetu kama wale malaika ambavyo hawakuilinda enzi yao, kama wale malaika wakaacha nafasi zao, na sisi tumeacha nafasi zetu. Ninaomba rehema, naomba toba Mfalme, naomba toba Bwana, nakimbilia kwako, tunakimbilia kwako. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Tunaomba toba Bwana, ninaomba rehema. Tunamwamini Mungu Baba, tunamwamini Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Mariamu, naye akateswa na siku ya tatu akafufuka. Ninaamini Bwana, Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, ushirika wa watakatifu, katika jina la Yesu. Ninaamini ubatizo mmoja. Ninamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakuja kwako, tunalileta kanisa lako, tunalileta kanisa lako. Naomba damu yako Baba ikanene mema, ikanene mema juu ya madhabahu hii. Madhabahu hii ni mtumishi wako, mchungaji wetu, mchungaji kiongozi, mchungaji John Edward Kidana. Tunamuinua Bwana, tunamuinua Bwana, tunamuinua Bwana, na damu yako ikanene uweza, ikanene nguvu, apokee nguvu, apokee uweza katika jina la Yesu. Kila mapando ambayo adui ameyapanda, ameweka udhaifu wa aina yoyote, katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu, kila silaha na kila mapando ninayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba damu hii ikanene mema, inene mema katika jina la Yesu. Tunaisimamisha madhabahu yako takatifu, madhabahu ikawe na moto, madhabahu ikawe na uweza. Tunaijenga madhabahu hii, tunatoa miili yetu iwe dhabihu takatifu. Tumefungua vinywa vyetu Bwana, ukajibu, maana wewe unajibu kwa moto, unajibu kwa moto katika jina la Yesu. Baba, tunawaleta wazazi wetu kwenye familia zetu waliokosea Bwana, kizazi cha kwanza upande wa baba, upande wa mama, kizazi cha pili upande wa baba, upande wa mama, kizazi cha tatu upande wa baba, upande wa mama, kizazi cha nne upande wa babu, kizazi cha nne upande wa mama. Maana Bwana umesema, imeandikwa, unawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Baba, sisi leo tumegeuka, maana umetuokoa, umetuokoa kwenye ufalme wa giza, wa mateso, umetuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Tumeingia kwako kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Tunalia Aba, tunalia Aba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, maana umesema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Baba, wewe ni asili yetu, wewe ni chanzo chetu, wewe ni mtetezi wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kila kitu, wewe ni kimbilio Bwana. Tunakuita Yesu Kristo kwenye madhabahu yako takatifu, madhabahu yako takatifu, wewe unaijibu kwa moto, maana Mungu wetu ni moto ulao. Unalituma neno lako, unatutoa kwenye maangamizi. Baba, ninakuita maana ipo kafara, ipo kafara. Baba, uko ufalme, ufalme ulioinuka kutesa kanisa lako, ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Herode. Maana imeandikwa, panapo majira yale mfalme Herode akawatesa baadhi ya watu wa kanisa katika jina la Yesu. Baba, tumeteswa, yuko mtesaji, yuko mtesaji, amekamata afya zetu, amekamata uchumi wetu, amekamata kanisa lako, amekamata watumishi wa Mungu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuita Bwana.
Naita Bwana, nakuita Elohim, nakuita Adonai. Wewe ni Bwana wa vita, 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 wewe ni Bwana wa vita. Nakuita Yesu Kristo, nakuita uliye mponyaji, wewe uliye sitara yangu, wewe uliye boma langu. Maana imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wanakaa milele. Mimi ni Bwana la Bwana, na kukimbilia Bwana, na kukimbilia wewe, nisiaibike katika jina la Yesu. Sema, ninakamata kila ufalme unaofanya vita na mtumishi wa Mungu. Nakamata kila ufalme, nakamata ufalme unaofanya vita na mtumishi wa Mungu. Ninakamata kila ufalme unaofanya vita na kanisa la Bwana. Nakamata kila ufalme unaofanya vita na mimi hapa katika jina la Yesu. Hebu kamata ufalme huo, kamata sasa, fanya vita, fanya vita, nafanya vita katika jina la Yesu. Nafanya vita kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Nafanya vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo,
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, fanya vita kwa jina la Yesu. Na ufalme wowote ulioinuka kushambulia kanisa, ulioinuka kushambulia maisha yako, fanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyoinuka kinyume na kanisa la Mungu, kinyume na mtumishi wa Mungu, kinyume na wewe maisha yako, piga hizo roho kwa jina la Yesu, piga hizo mamlaka kwa damu ya Yesu. Wafalme wote wa kishetani wanaofanya vita na maisha yako, wanaofanya vita na biashara yako, wanaofanya vita na kazi ya mikono yako, wapige kwa jina la Yesu. Piga shambulia, piga shambulia roho yoyote iliyosimama kufanya vita na maisha yako, roho za wanadamu, roho za mashetani, roho za mizimu, roho za majoka, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka hizo roho, teketeza leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ulimwengu wa roho
Sema, majira yoyote yaliyofunguliwa mwezi huu wa tano, majira ya mauti, majira ya magonjwa, majira yaliyofunguliwa, na yafunga malango, malango ya majira mbalimbali, malango yote ya kuteseka, malango yoyote ya magonjwa, hebu yafunge malango hayo sasa, ya majira mbalimbali, funga malango hayo.
funga kwa jina la Yesu, funga malango yote, malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kuleta majira, majira ya mauti, kuleta majira, majira ya magonjwa, kuleta majira, majira ya balaa, majira ya hasara, majira ya mikosi. Funga malango hayo, funga kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa uovu uliofunguliwa leo tunafunga kwa damu ya Yesu. Malango yote ya mwezi wa tano tunafunga kwa jina la Yesu. Malango yote yaliyofunguliwa mwezi wa tano kuleta mabaya, funga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nayafunga, funga malango hayo, funga malango hayo, funga malango hayo, funga malango, malango ya magonjwa, malango ya ajali, malango ya mikosi, malango ya kutokufanikiwa, malango ya ajali, yafunge malango, na yafunga, na wakuu wa giza, na yafunga malango ya kuteswa, na yafunga, na yafunga, na yafunga.
Tunafunga, funga kwa jina la Yesu, funga kwa damu ya Yesu, malango yote leo funga kwa jina la Yesu. Tunafunga malango yote yaliyofunguliwa kuleta ajali, kuleta mikosi, kuleta balaa, kuleta mauti. Funga kwa damu ya Yesu, funga malango hayo, funga malango hayo. Lango lolote la uovu lilofunguliwa juu yako leo tunayafunga, leo tunayafunga, leo tunayafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya mwezi wa tano funga kwa jina la Yesu. Malango ya mauti, malango ya ajali, malango ya magonjwa, malango ya hasara, malango ya madeni, malango ya mikosi, leo tunafunga kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Leo tunafunga kwa damu ya Yesu. Wale mashetani walioagizwa kukaa malangoni, tunafyeka wote, tunafyeka wote, tunafyeka wote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wasimamizi wa malango tunawapiga leo, piga hao, piga hao, piga hao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, rama parama. Oh, rama.
Wasimamizi wa malango, malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya ndoa, wamekaa malangoni, wafyeke wote, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka hao, fyeka hao, yoyote aliyokaa malangoni.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, malango yote katika jina la Yesu, malango yote yaliyowashwa ninayang'oa, nayang'oa malango, nayang'oa, nang'oa makufuli, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Yesu, leo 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 tunafyeka waokaa malangoni, walikuzuia.
Sema leo, gereza lolote, gereza lolote lililonifunga, Gereza lolote limefunga mume wangu, limefunga watoto wangu, limefunga hatima yangu. Gereza la magonjwa, gereza la balaa, gereza la mikosi, gereza, ewe gereza, bomoka, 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 bomoa gereza hilo sasa. Na bomoa gereza, na bomoa, na bomoa
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nabomoa magereza yote, magereza ya rohoni yaliyonishikilia mimi na uzao wangu, yaliyonishikilia mimi na kazi zangu, yaliyonishikilia mimi na kanisa la Mungu. Nabomoa magereza, nayabomoa yote kwa jina la Yesu. Gereza la mateso nalipasua leo kwa damu ya Yesu. Gereza lolote lililoshikilia maisha yangu, lililoshikilia hatima yangu, nalibomoa, nalibomoa. Bomoa gereza hilo, gereza la utasa, gereza la madeni, gereza la hasara, gereza la magonjwa, bomoka kwa jina la Yesu. Bomoka gereza, bomoka gereza, nalibomoa leo gereza lolote leo nimiliki, nalibomoa. Bomoa hilo, bomoa hilo, bomoa likuachie. Gereza lilokamata afya, gereza lilokamata hatua zako, gereza lilokushikilia, napasua gereza, nabomoa kwa jina la Yesu, napasua gereza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Magereza yote ulimwengu wa roho nayadondosha, nayapasua.
kwa jina la Yesu. Gereza liloshikilia tumbo langu, gereza liloshikilia miguu yangu, gereza lililoshikilia moyo wangu, gereza lililoshikilia kiuno changu, gereza lililoshikilia ufahamu wangu, nyota yangu, kibali changu, kwa jina la Yesu nalibomoa, nalibomoa, nalipasua, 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 napasua, pasua gereza, pasua gereza.
Yes. Pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua gereza hilo. Napasua leo magereza yote yaliyonishikilia, magereza yote yaliyomeza fedha, yaliyomeza kibali, yaliyomeza maisha yangu, leo nayapasua, leo nayapasua. Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua gereza hilo, gereza la umaskini. Wewe bomoa hilo, bomoa utoke hapo. Gereza la umaskini nalidondosha leo, nalipasua leo, nalivunja vunja kwa jina la Yesu. Navunja gereza, gereza la laana, laana ya kifamilia, leo nalipasua, leo nalipiga. Na wale wasimamizi wa magereza nafyeka wote, nafyeka wote, wafyeke walinzi wa gereza, tunafyeka leo kwa damu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Herode unayetesa kanisa na watumishi wake, wewe Herode unayewatesa, unawafunga kwenye magereza ya magonjwa, magereza ya mikosi, ewe Herode unayetesa watumishi wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru leo vifungo vyako vyote vilegee, vikatike katika jina la Yesu. Imeandikwa, na tuvipasue vifungo vyao, na vipasua vifungo vya magonjwa, na vipasua vifungo juu ya watu wa kanisa na watumishi wa Mungu. Hebu pasua vifungo hivyo, na vipasua.
Pasua kwa jina la Yesu. Pasua vifungo vyote, vifungo vyote vilivyokushikilia wewe, vifungo kwenye tumbo, vifungo kwenye miguu, vifungo kwenye moyo, vifungo kazini kwako.
Pasua, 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 pasua,
Pasua kwa jina la Yesu. Pasua vifungo hizo leo, pasua, pasua utoke hapo, pasua vikuachie.
pasua,
Na pasua vifungo vya ukoo, na pasua vifungo vya familia, na pasua vifungo vya maagano.
pasua, pasua, pasua,
Pasua kwa jina la Yesu.
pasua vifungo hivyo, vifungo vya familia, pasua, pasua kwa jina la Yesu.
Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua leo, pasua leo, pasua kifungo hicho
Vifungo kwenye macho, vifungo kwenye kifua, vifungo kwenye mikono, vifungo kwenye tumbo, vifungo kwenye miguu, vifungo vyote pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
leo. Tunapasua, tunapasua, tunapasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pasuka leo, pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napasua vifungo ulimwengu wa roho, kifungo chochote walichonifunga asubuhi leo, mchana leo, nakipasua, nakipasua, nakipasua. Kifungo eneo la biashara, kifungo eneo la uchumi, kifungo eneo la elimu, leo napasua kwa jina la Yesu. Leo napasua kwa damu ya Yesu, napasua, napasua. Hebu pasua kifungo hicho, piga,
Pasua kifungo, pasua vifungo vya chuma, pasua kifungo hicho, wanakuachia, wanakuachia. Pasua, pasua kifungo cha ndoa yako, pasua kifungo cha kwenda kwenye hatima yako, kifungo cha kwenda kwenye ndoa yako, pasua wewe, kazi yako iachiliwe, pasua ndoa yako iachiliwe, watoto wako waachiliwe, pasua.
pasuka kwa jina. Pasua leo, pasuka, napasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napasua vifungo chochote kilichokumiliki, kipasue leo kwa damu ya Yesu. Kifungo chochote juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya afya yako. Leo tunapasua, leo tunabomoa, leo tunaangusha kifungo cha uchumi, kifungo cha kumiliki, leo nakipasua kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Na achilia moto juu ya vifungo vyote na vilipua.
Yes, yes, yes. Sema kila kamba, kamba za mauti, mauti ya ndoa, mauti ya biashara, mauti yoyote, kamba zote nazichoma moto, nachoma moto kamba zote walizonifunga, mikatale walionifunga, wamefunga biashara, wamefunga kazi, wamefunga kipato, wamefunga tumbo.
Kila kamba
Wewe kamba, wewe kamba, ni roho wewe, na kuchoma moto, nachoma moto, choma moto, naita moto, naita moto, naita radi, naita radi, naita radi, naita radi, ninachoma vifungo vyote.
Choma moto, choma moto, choma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Choma vifungo hivyo, choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto kwa damu ya Yesu. Kila kifungo choma kwa moto, choma kwa moto, kamba zote choma kwa moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia moto, achilia moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Choma moto, choma moto, choma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Achilia moto, achilia moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na wakamata manabii wa Baali 450 wanaofanya vita, walioinuka kinyume na kanisa. Manabii wa Baali 450 wanaofanya vita na mchungaji wetu kiongozi, wanafanya vita na uongozi wa kanisa, wanafanya vita na mimi mwenyewe. Na wakusanya manabii 450, na wakusanya. Mimi ni lungu la Bwana na silaha za vita vya Bwana. Kwa mimi ninaponda gari la farasi, na mpanda farasi, na mponda mwanamke mchawi, na mponda mwanaume mchawi, naponda, naponda, na wakusanya, na waponda, na wakusanya manabii wa Baali wanaotesa kanisa, wanamtesa mtumishi wa Bwana. Hebu kusanya, kusanya manabii wa Baali, kuwakusanye, wakusanye.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wakusanya wote manabii wa bahari, na wakusanya wote manabii wa bahari wale 450 wanaofanya vita na kanisa la Mungu.
Kusanya wachawi, kusanya wachawi, kusanya wote.
Leo tuwakusanye, leo tuwakusanye, iwe mashariki twende wakusanye, iwe kaskazini twende wakusanye, iwe mashariki twende wakusanye, twende magharibi, kusanya wote na uwalipue, kusanya wote, walipue sasa, walipue sasa, lipua hao, lipua wote, yoyote anayefanya vita na nyumba ya Mungu leo lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu.
Lipua, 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 lipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lipua.
Wote walioinuka, lipua, lipua, lipua. Nebukadneza, lipuka, lipuka, lipuka kwa damu ya Yesu. Ewe Farao, lipuka, lipuka, lipuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lipuka, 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 lipuka kwa damu ya Yesu.
Sema leo moto wa Mabaali hautawaka, moto wa Mabaali hautawaka kwa mtumishi wa Bwana na kwa watu wa kanisa. Moto wa Mabaali na uzimisha, na uzimisha, nazimisha mioto, naizimisha mioto, naizimisha mioto yote. Hebu zimisha hiyo moto, zimisha, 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 nazimisha, zimisha moto, zimisha
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zimisha mioto hiyo, zimisha mioto hiyo, zimisha ndani ya kanisa, zimisha mioto hiyo, zimisha kwa watumishi wa Mungu, zimisha mioto hiyo kwa damu ya Yesu leo. Zima mioto hiyo, zima mioto hiyo, mishale ya moto hiyo, zima, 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 zima kwa damu ya Yesu, mishale yenye moto, zima, zima, zima moto wa kigeni, zima kwa jina la Yesu, zima kwa damu ya Yesu, moto uliowashwa kutokea kuzimu leo tuna uzima, leo tuna uzima. Zima, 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 zima juu ya maisha yako, zima juu ya kazi yako, zima juu ya kanisa. Leo tunazima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na uzima moto.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Shaka.
Ratasata. Hoko rabasoto koshapa. Yes. Rato ratarababo shira litiki araba. Potata. Yes. Kokara karaba soto koshato koraba. Oh. Oh. Oh.
Kwa jina la Yesu.
Oh. Oh, radasa paraba.
Asante Yesu Kristo.
Oh.
Asante Mungu Roho Mtakatifu.
Mora mama mama paraba.
Asante Roho Kristo.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Roho Mtakatifu kwa moto wako.
Moto utakaobaki rinda raboseke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu. Vifungo vinakatika. Vifungo vimekatika. Vifungo vimekatika. Moto unawalamba.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nazikata leo kwa jina la Yesu.
Moto unawalamba. Moto wa Yesu unawalamba. Moto unafungua tumbo. Unafungua vitasa vyote. Unafungua mihuri zote. Unafungua mihuri yote. Inafungua vitasa. Kamba zote.